Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kuna tena tumekutana taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na OSTAZ Juma na Msoma pamoja na mwanadada Kajala Masanja. Kajala ameweza kuiposti video yake hapa kwenye page yake ya Instagram. Alikuwa akicheza, lakini vile vile akaposti kwenye TikTok yake akiwa anacheza mziki, lakini watu wengi wanakuwa wanasema kwamba huyu bidada anakuwa analazimisha furaha. Lakini mnaweza mkawa unasema kwamba Kajala analazimisha furaha, lakini kumbe akawa ana furaha kabisa, yani ana furaha total, yani yuko full, ana raha moyoni mwake, ana amani moyoni mwake. Lakini kwa sababu watu tunaamini kwamba atakuwa analazimisha furaha, anajichekesha, lakini hana furaha hiyo, mkawa tunakuwa tunamsema kwamba huyu bana sasa hivi kaachwa, lakini analazimisha furaha, kwa sababu wataalamu wa mambo wanasema kwamba Kajala yani yeye ni kama vile alikuwa ameshapanga kitambo sana kwamba narudi kwa Harmonize, lakini narudi kwa akili zaidi, narudi kwa akili, naenda kujifanya nimemsamehe, lakini lengo langu kuu ni kuwa nafanya vitu vyangu vingine na maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo watu wanasema kwamba Kajala analazimisha furaha kwa sasa hivi baada ya kuwa ameachana na Harmonize. Mimi sidhani kama kutakuwa na ukweli ndani yake, kwa sababu yeye ndo alilipanga ili swala liwepo na aachane na Harmonize kwa mara ya pili tena. Umeona? Sasa kuna video hii ambayo OSTAZ Juma na Msoma akaweza kuiposti. Hem, tuangalie kwanza hapo kwenye page yake ya Instagram. Hapo tuone pia watu wanasema nini kwenye comments, na yeye pia OSTAZ Juma na Msoma aliandika nini.
Nailazimisha furaha ingawa moyoni na majonzi, nani wa kunifuta machozi? Nimefukuzwa, nimeenda zangu. Nailazimisha furaha ingawa moyoni na majonzi, nani wa kunifuta machozi? Nimefukuzwa, nimeenda zangu.
Kama ilivyotoka kuangalia video, hapa akaja akasema OSTAZ Juma analazimisha furaha lakini uso unaonyesha wazi hayupo sawa. Yaani udada analazimisha furaha lakini uso wake unaonyesha hana furaha hata kidogo. Kwamba anapambana kuonyesha furaha lakini hana furaha hata kidogo, hana furaha kabisa hata kidogo. Huyu akaja kumwambia kwamba wewe ndo unajua hana furaha. Sema Kajala anasahau kuwa umri wake umeshaenda. Habari za kila siku anatangaza ku break up. Anadhani umri wake sawa na wa mwanae Paula. Anaweza kuwa kwenye mahusiano tofauti tofauti, ila Kajala anapaswa kutulia, aache drama za kijinga. Wanasema kwamba waache akateseke, anadhani daa hii anaweza akapata mtu ampe maisha kama aliyoyapata kwa Konde Boy. Mtu mwenye kashazeeka alikuwa anampotezea muda tu dogo. Mjini hajajua kulikuwa na njaa, anadhani maisha ni gym tu. Yaani huyu mwanamke hajielewi kabisa. Alikuwa anaenda kujipoteza kwa sababu ya tamaa za kijinga. Mwingine anasema kwamba Kajala sasa hivi umri wako umekwenda, lakini tu ndo hivyo hajielewi. Yaani OSTAZ Juma umeongea wala hivi haioni vyokuwa anaishi lini akaishi vile. Najua hakuna mkamilifu kwenye hii dunia, ila kwa sababu ameamua kuachana na Harmonize, sisi hatumpangii maisha, maisha ni ya kwake, acha afanye kila ambacho anajihisi kwake ni furaha. Wasema we baba wewe mbinguni haufiki. Sema hivi hiyo video ya zamani kabla hata hawajaachana na Konde Boy. Wewe mzee lea wajukuu zako Insta waachie vijana, au unamtaka Kajala ndio maana kila saa unamfuatilia sana. Wasema kwamba wowo lake ni gumu kama mawe. Wasema kiuno kigumu hatari. Wasema huyu dada kumbe ni mpumbavu hivi, amekuwa kama kichaa, anajaribu kujionyesha kuwa yuko vizuri, kumbe yote yeye ndo kaachwa na wowo lake kama siku ya boksi. Yaani hana shepu la kuvutia kabisa huyu mwanamke. Wasema OSTAZ Juma, I can't you, sikuwezi kabisa wewe, sikuwezi. Ila huyu dada kumbe ni mpumbavu sana, hajielewi. Analazimisha kuwa yuko sawa, lakini sisi ambao tunamjua tunaona kabisa huyu hayuko sawa. Anajitahidi kulazimisha furaha kwake, lakini wapi na wapi. Wasema kwamba kwa kweli kabisa huyu mama alijua watu watamcheka Harmonize, watu watamzomea Harmonize. Matokeo yake wamemzomea yeye, na aache Ujinga. Huyu anasema kwamba hakuna Msukuma aliyewahi kuolewa. Wasukuma wote ni wadangaji tu. Ukienda Kimboka utawakuta wanauza, yani hata mtoto wake Paula anaye juzi tu katoa Boko connection yake jamani, mambo ni moto sana. Lakini anasema kwamba hajawahi kuona Wasukuma wameolewa, Wasukuma kama kina Kajala Masanja. Kwa Wasukuma wote kazi yao ndo hiyo. Maana kuna Wasukuma wametulia, wameolewa tu katika wanatengeneza familia zao. Huyu anasema kwamba Kajala huyu kafuata pesa sio mjengaji. Huyu dada ni tapeli sana. Sasa hivi anajifanya kuwa na furaha, lakini baada ya siku hizo pesa zikiisha ataanza kurudi kwenye manunguniko na kuteseka. Anasema sasa kampa maisha gani? Kwani yeye Harmonize Mungu ni Mungu? Kingine Kajala alikosea nini? Ile karudisha majeshi kwa alikurudisha majeshi kwa Harmonize ndo alichokosea tu, lakini mengine mambo yalikuwa ndivyo sivyo. Sema jembe ni jembe, alikuwa anampokea Kajala haswa ili watengeneze hela kwa pamoja kwa kufanya mapinduzi ya lebo wasanii wa Pepe, ila Kajala kusema kweli hapendeki walai. Alafu alikuwa amepata Harmonize si mwongeaji, na hata kama kuna mengine hakuna binadamu aliyekamilika. Kama mwenza wako amekosea, mnaketi chini mnaelekezana, ama mnatafuta washauri wazuri wanaoelekeza na maisha yanaendelea. Hakuna mwanaume asiyechepuka. Cha msingi anakuheshimu na kukuthamini kama mke wake, inatosha. Hayo mengine kwamba anachepuka mara anafanya nini, usaliti, hayo ni kuyaacha yapite, kwa sababu hakuna mwanamke ambaye kakamilika kwa 100%. Mwasi kwamba huyu mwanamke ni tapeli, chuma ulete, wasema ni fujamali, mjinga tu. Wasema arudishe magari ya mwenzie na arudishe pesa alizozichukua ili aweze tuone kama kweli hiyo furaha alionayo ni ya kweli. Wasema mimi sitaki hata kumzungumzia kitu, maana ananiboa sana. Mama mchunaji, kumbe tapeli namna hiyo. Baada ya kusikiliza manager wa Harmonize nimechoka kabisa. Kumbe alikuwa wanachuna pesa yote yeye na mwanaye, na lile duka nasikia limefunguliwa kwa pesa ya Harmonize. Nasema atafute hela abadilishe staili ya nywele, mjinga huyu. Kama mkosi tu, bora Konde Boy kazinduka mapema kaachana naye. Huyu mwanamke ni nuksi, yani hafai kwenye jamii. Wasema huyu kashafika menopause, hana ujanja, na sisi hatuna shida na wanawake wa hivi, ila mimi anayapitia kwa sababu alijichanganya kuwa na huyu mwanamke. Harmonize, Mungu atakusaidia tu, utapata mwanamke ambaye mnaendana naye na mko yuko vizuri, sio huyu ambaye haeleweki na akili zake za kipumbafu, akili za kijinga, tamaa imemjaa tu na ni mdangaji wa hali ya juu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini nitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila siku. Unagusa maandishi kwa subscribe, itatokea makengele, iguse mara moja hapo na comment turn on notification, kila tunapopostia uone kwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati.